Mambo vipi mdau wangu? Karibu tena basi ndani ya YouTube channel yako ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia leo. Zaidi na zaidi nazidi tu kukushukuru kwa namna ambavyo unazidi kuonyesha support yako, lakini zaidi vile vile nikukaribishe. Lakini kama hauja subscribe channel hii ni muhimu kabisa, yani hilo la muhimu ni jambo la kwanza kabisa kuhakikisha channel yako pendwa kabisa inazidi kuwa pendwa kwako kwa kusubscribe. Na cha kufanya ni kwenda chini ya hii video na bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele, pia utaibofya hiyo alama ya kengele, itakusaidia pale habari yote utakapo ituma tu basi kile kikengele, yani kwamba kama kialam kitakuwa kinakuita bana, kuna mambo matamu kwa yametumwa, basi kwa haraka unakuja kucheki ni kitu gani ambacho nimekudondoshea kwa muda huo husika. Anyway, mambo ni mengi ambayo yanaendelea na vitu vingi bado vinaendelea kuzungumzwa na vinazidi kutokea. By the way, kuna story ambayo inazungumzwa sana ama imekuwa more trending kuhusiana na Alikiba pamoja na Hamisa kusemekana ama kuonekana wako katika hoteli moja huko Zanzibar. Sasa swali ni kwamba je, wanafanya nini wakati hawa ni kwamba hawajawahi kuwa na urafiki wa karibu kihivyo mpaka kuwa namna hii? Unajua ni kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza kwamba haya mambo yamekuwaje Hamisa na Alikiba. So watu wengi sana wanajaribu kujiuliza kwamba imekuwaje mpaka Hamisa pamoja na Alikiba kuonekana kwenye the same hotel huko Zanzibar. Ngoja tu nikuthibitishie kwenye Insta story ya Alikiba masaa fulani hivi inaonekana kabisa kwamba wamepishana kama lisali moja moja, kwa sababu huyu aliposti bananilia ndani ya masaa 5, lakini huyu ikaonekana kwa masaa 6. Yani ni kwamba muda ni muda ule ule ambao aliposti Alikiba na baadaye kidogo akaja akaposti Hamisa. Kwa Alikiba aliposti maeneo ya hiyo hoteli, then akaandika pale Hotel Vere Zanzibar. Lakini kwa upande wake vile vile Hamisa naye akaposti akaandika vile vile kwenye nanilia kwenye kile kidude cha location kikalocate kwamba Hotel Vere Zanzibar. Sasa je, ni kitu gani? Je, ni kazi ambayo inafanywa huko ama ni kitu gani ama ni namna gani vipi? Ni swali ambalo hata wewe pia ningependa kukuachia ili uweze kuniudanilia, ili uweze kunijibu kwamba unahisi urafiki wa karibu kiasi hiki mpaka kuwa katika hoteli moja Hamisa na Alikiba umeanza lini na leo ni mara ya ngapi mpaka kutokea hiki kitu? Kwa watu wa kwenye peji za Modaku huko, kama je Modaku anasema hawa watu wameona tangu juzi wako hiyo hoteli ya Vere. Anauliza je, kuna usalama ama ni vipi? Au ndo na wao vile vile wako karantini kwa ajili ya kujikinga ama kwa ajili ya ulinzi juu ya hii corona ama ni vipi? Mimi sielewi. Inakuwa ni aje ni vipi, ila ni kitu ambacho watu wamekiweka mkeka na wanakijadili. Huenda wewe ukawa na maswali ya majibu. Na ikumbukwe kuwa kipindi cha kati hapa ama baada ya siku ni ndani ya siku hizi kumekuwa na zile story kwamba design fulani hivi kwamba Diamond amerudiana na Hamisa. Imesemekana hivyo kwamba wamerudiana Diamond na Hamisa kutokana na kwamba vile Diamond alivyomposti Hamisa kwenye page yake kwenye ile challenge ya Jeje kwamba akajipostisha pale akamwambia oh, mama nani, Mama Dylan. Lakini vile vile Hamisa akajikomentisha pale na kusema babake D, yani tuseme baba D na vitu vingine kama hivyo, akamalizia na kuweka vimoji vya kopa, ndo vikazua gumzo kwamba inakuwaje Hamisa na Diamond wamerudiana ama ni vipi baada ya ule ugomvi wote. Je, Mama Dangote atakubali mwanae Diamond arudiane na Hamisa ama ni vipi? Unajua kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana na mpaka sasa hivi watu hawajapata majibu kwamba je, ni kweli wamerudiana ama ni vile kwamba Diamond ilikuwa ni challenge kwa hakuwa na namna yoyote ya kumpost, kwa sababu alisema kwamba yeyote atakayemtaja, yeyote yule atakaye rekodi kwamba anacheza ama anausherehekea wimbo wa Jeje, basi atamposti katika akaunti yake ya Instagram. Ndicho alichokifanya vile vile kwa Hamisa. Lakini ugeni ambao tuliuona sisi na kitu ambacho kilitustaajabisha ni vile kwa sababu Diamond hatukumzoea kumuona akimposti Hamisa kwenye page yake, na sio Hamisa tu bali hata mtoto wake mwenyewe ambaye amezaa na Hamisa ni mara chache sana kumpost na ni muda mrefu sana hajampost, hata ikiwa birthday yake. Watu wakawa wanajiuliza kwani inakuwaje huyu mtoto mbona ametengwa tengwa. Lakini baadaye kidogo tukaja tukaona kwamba hata kwenye Instagram page ya Dylan ni kwamba kuna mabadiliko kidogo yamefanyika kwenye ile bio. Kule unaona 88.9 afu kikaeko kimoji kile cha kama cha king kama cha kikofia cha mfalme kwamba yeye ndio ni atakuwa na yeye vile vile ni mmojawapo wa wamiliki wa ile Wasafi ama ni vipi. Lakini mbona kwa watoto wengine wa Diamond hawajawekewa hivyo, alafu akaandikiwa pale Diamond Platnumz feat Hamisa Mobetto Handsome Prince. Unajua kwa ni vitu ambavyo vilizua gumzo. Lakini kitu kingine ambacho watu walikuwa wanakidisi sana ni kuhusiana na pamoja na Alikiba pamoja na mke wake. Ilisemekana kwamba ameachana, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ikawa inaonekana design fulani hivi.
Baada ya ile kufanyika birthday ya mtoto wao Kian, sasa pale ndo likazuka gumzo kwamba sisi tulikuwa tunajua kwamba hawa watu wameachana, alafu leo hii wamecelebrate birthday ya mtoto wao pamoja kabisa wakiwa na furaha namna hii. Unajua familia imechangamka na vitu vingine kama hivyo. Watu wakawa wanajiuliza, je, tutaambia nini watu wale ambao tuliwaaminisha kwamba hii couple imeachana? Unajua mambo mengi sana yaliongeleka, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba tunachokijua ni kwamba Alikiba yuko na mke wake Amina. Sasa je, haya mambo yanakujaje kujaje kuwa katika hotel moja? Huenda kuna project ambayo wanaifanya kwa sababu hao wote ni wasanii. Unapomzungumzia Alikiba ni mwimbaji mkubwa kabisa kwenye Bongo Flava, lakini vile vile hata Hamisa Mobetto ni mwimbaji vile vile. Lakini usanii, unapozungumzia usanii ina maana usanii hata kama ni mchoraji, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni mwigizaji, hata kama ni nini, video vixen, hata kama nini, hao wote ni wasanii. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima washirikiane. Unajua kwao iko hivyo. Kwao sio kitu cha ajabu sana kuwaona katika hotel moja, lakini je, wako wenyewe ama wako na wasanii wengine, na imekuwaje kuwaje jinsia mbili tofauti? Na kama unavyojua kabisa Hamisa ni mtu ambaye watu wengi sana huwa wanamzungumzia ama ni mtu fulani ambaye watu wanamdhania kwamba ni mwizi. Kuna wengine wanamuita kwamba ni mwizi wa waume ama wa watu wa watu, unajua. Kwa sababu mara nyingi sana watu ambao wana date nao Hamisa ni kwamba baadaye linakuja kuibuka kitu kwamba anaweza akapost picha kwamba yuko na mtu fulani kwenye mahusiano, alafu baadaye ikaja kugundulika kwamba huyo mtu ambaye ana date naye ni mume wa mtu ama ni boyfriend wa mtu. Kwa Hamisa mara nyingi sana imekuwa ni mtu ambaye anakumbwa na hizi kesi ama hizi tetesi za kwamba yeye katika mahusiano mara nyingi ana date na waume za watu. Ni kitu ambacho mara nyingi sana kinazungumzwa sana. Hili baada la kuonekana Hamisa yuko na Alikiba ndo kitu ambacho kimezua gumzo mpaka sasa hivi, ni kitu ambacho kinazungumzwa na kuwekwa kikao kabisa kwamba imekuwaje kuwaje, namna gani, vipi, mbona tangu majuzi watu wanaonekana huko Vere Hotel kwamba wako karantini au ni vipi? Je, wewe mtazamo wako ni nini? Huenda ukawa unajua uwezo ukawa na majibu ya maswali haya, maswali hili ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Anyway, uwanja wa comment uko wazi kabisa, utaniambia basi hapo maoni yako kuhusiana na hili, lakini vile vile usiache kutufuatilia, uendelea kulike, kucomment, lakini vile vile na kushare. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yako hii kwa habari nyingine zaidi. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.